Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwamba wameurusha maudhui yasiyopendeza. Mzee mbona unaogopa? Usiogope bwana. Umepata vizuri? Wapi? TCRA. Kwanza kabisa TCRA ni wapongeze. Wako makini kutekeleza majukumu yao kila siku. Wako makini kufuatilia kila kitu. Ila si watetei Wasafi. Sina urafiki nao. Sina urafiki na Wasafi Media. Umeelewa vizuri? Ningekuwa na urafiki nao, mngeona hata siku moja tu kwa kipindi cha dini kile cha Jumapili kile, mngeniona mle ndani. Sababu mimi sina urafiki nao. Wao wamenifanya mimi, wao wameshanipangusa mimi muda mwingi tu, hawanitaki pale. Umeelewa? Lakini kwa hili pia naomba niseme, ni kweli kabisa lile tukio la dada yetu Gigy Money kwa njia moja au nyingine siwezi kulileta kwenye muonekano wa kuwashtumu Wasafi Media. Sina. Kwa nini? Kumbuka kile kipindi yale maudhui hayakurekodiwa kwanza kisha yakarushwa. Ilikuwa ni live. Umepata vizuri? Na msanii anapokuwa nyuma ya pazia, nyuma stage, huyu mwandaaji haelewi amevaaje kule. Haelewi. Sasa kuna sehemu ya waandaaji, kuna sehemu ya wanapokaa, kuna jukwaa, nyuma ya jukwaa wanakaa watu gani? Wao wasanii. Akiitwa ndo anachomoka. Sasa amechomoka akaingia moja kwa moja stejini, akaanza kuperform, na ndio maana yule mmoja watu pale wa Wasafi siku ile ile alisimama akatangaza, jamani, tunaomba nini? Tunaomba samahani. Walijua kwamba wamefanya makosa, na kwa sababu kipindi kurekodiwa kioo cha live hawakuwa na njia ya kukizuia kisiruke. Kweli ni kosa, ni kweli TCRA mnalinda maudhui, ni kweli kabisa, na niwapongeze, mmefanya kazi kubwa mno. Lakini miezi 6 kuna watu watakufa na njaa pale Wasafi pale, kuna watu watakufa na njaa, na mwezi wa kwanza hiyo wengine bado hawajapeleka watoto shule, na wengine wako pale ndani ya Wasafi, kuna baadhi ya watangazaji pale wanaume hawajielewi. Melapuli wakipata mshahara watu ni starehe, ni starehe, ni starehe. Huu ni mwanzo wa kwanza, hawana kitu. Kuna baadhi ya watu pale hawajielewi pale, hawana maendeleo, wamebebwa na Diamond, wamebebwa na Wasafi Media, lakini hawabebeki. Sasa mimi niwaombe tu TCRA, mimi ni mchungaji na ni mtumishi wa Mungu, naungana nyinyi kabisa kwa jambo hili. Naomba sana muwasamehe, muwasamehe. Tunajua ni sheria, lakini vile sheria yenyewe vile vile bado na msamaha. Hebu niwaombe mkurugenzi wa TCRA, mimi sina urafiki na Wasafi Media, ni rafiki zangu tu juu kwa juu, mambo mambo mambo. Mimi mle ndani, yani mimi wana urafiki wa mdomo na mimi, si wa moyo. Wangekuwa wana urafiki na mimi wa moyo, hata siku moja mngeniona kwa kipindi cha Jumapili pale. So kipindi cha Jumapili cha Sunday pale, mngeniona. Kwa sababu pamoja na kwamba sina marafiki zangu, lakini kwenye mambo mengine ya ukweli kama jamii tu lazima niwaunge mkono pia. Maana kwenye mambo mema wanatoa ajira wale, yale matamasha yale pale, watu wameingiza, watu hawana ajira, wasanii mbalimbali wanapata pesa pale, na serikali inapata mapato. Sisemi kwamba bila wao serikali haiwezi kupata mapato. Serikali bado mapato nayo itapata tu, maana ina vyanzo vingi. Ila jambo la msingi naomba muwaonye, miezi 6 ni mingi mno, mengi mno. Lakini vile Diamond, nikwambie na wewe unisikilize. Mara nyingi nimekueleza habari ya babako kuanzia mwaka 2016. Brother Diamond, so brother, mdogo wangu Diamond, mara nyingi nimekueleza mambo haya. Muda mwingine tunaweza tukawalaumu TCRA, kumbe kama ni fimbo ya Mungu ajili yako.
Unajua kuna kipindi fulani hivyo nilizungumza sana mpaka Bisandra mamako akanitukana sana. Unakumbuka brother? Unakumbuka? Alinitukana sana. Lakini yule ni mama. Mama ni mama tu. Mimi nilishuka. Sababu ni mama yangu, ni mama yako pia. Umepata vizuri. Lakini huyu baba yako huyu. Baba yako kama umeweza kuwapa watu zawadi, watu magari, watu mbalimbali na ununulia kitu gani, huyu babako unashindwaje kumkirimu? Baba yako unashindwaje kumkirimu? Subiri kidogo. Kitabu cha Yeremia. Diamond, hii ujumbe ukufuate tena. Leo sitaongea laana yoyote juu yako, mabaya juu yako, nataka kushauri mara mwisho. Alafu nitakaa kimya. Mungu akiniambia jambo jingine nikiibuka mwanangu, basi hamna msaada mwingine. Ili naongea leo Diamond kwako la mwisho. Brother Diamond, hili leo naongea ni la mwisho kwako, sina jingine kuja kuongea. Ukiniamini haya. Alafu washauri wako, wasaidizi wako, baadhi yao ni wajinga. Baadhi ya washauri wa Diamond ni wajinga. Hawana ushauri mzuri juu ya Diamond. Diamond muda mwingine mtamnyoshea mikono, lakini kuna vichwa vya watu huku ni sababu. Mnakumbuka Diamond, nilizungumza habari ya Diamond, mwisho wa siku Diamond alikutana babake studio. Mnakumbuka? Mnakumbuka wanahabari? Akamkaribisha Diamond. Inawezekana babake anampenda sana na anatamani, ila iko nguvu nyuma yake inayomlazimisha amchukie baba yake. Lakini Diamond hana chuki ya wazi. Anabia tabia tu ambayo inashinikizwa na baadhi ya watu wa karibu yake. Watu gani? Diamond, twende Methali hapa ikusaidie. Methali 30:17. Ili somo likusaidie. Waandishi wa habari msinichoke. Jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Diamond, nisikilize. Methali 30:17. Jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa na vifaranga vya tai watalila. Watalila. Mimi naamini ugomvi, tabia ya Diamond muda mwingine kuto kumfanyia mambo makubwa baba yake, inawezekana mama yake anayesababisha, inawezekana marafiki zake wanasababisha, inawezekana hata mameneja wake hawana kitu cha kufanyaje cha kumshauri. Babu Tale, mimi ndo niliyemtabiria kwa mbunge. Babu Tale mimi. Babu Tale ilikuwa mwaka juzi, wakati nazungumza naye habari za Diamond, akasema brother, siku ya mfungo wa Idi, akasema brother, yale ni mambo ya familia, na kama ni nabii nifanye niwe waziri. Tena alitaka nafasi ya waziri mkuu. Nikamwambia sikiliza, kuna utaratibu mbele za Mungu. Kama una nia ya kutumikia Tanzania upande wa unabii, upande ya ubunge, basi nitakuombea Mungu wa mbinguni fanye kuwa mbunge, alafu kisha fanya upate waziri. Kwa na waziri ataupata. Maana ni sasa kama utatokea haya, mnashindwaje kujua mimi ni mtumishi wa Mungu? Pale niongee nini? Naomba sana sana Diamond anaposema jicho la mtu amziakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bwana ataling'oa. Maana yake sio macho haya, ni zile baraka zako. Kunguru ina tafasiri ya uhalifu au uharibifu. Umepata vizuri? Watatokea watu wataharibu mali zako, biashara yako, na ndio maana yatatokea haya. Ukiangalia hata mavazi ya Gigy Money muda mwingine kwa haraka haraka huwezi ukajaji kwamba alikuwa uchi. Kwa haraka haraka tu. Kwa haraka haraka, lakini mpaka utulize kichwa chako uangalie.
Kama mtoto unaangalia chungulia nini? Kwa mimi ni waombe, Diamond, badilika. Hebu mfanye baba yako apate amani ya moyo. Hata kama baba yako alikuzaa akamkimbia mama yako akakutelekeza, bado unatakiwa mama yako akueleze, umshukuru kwa sababu zile mbegu zake kuingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama yako. Ukatoka hicho kimoja, amekutendea mambo mabaya, si nini, mambo machafu yote amekufanyia, sawa, nakubali umeumia, una majeraha, sawa, lakini kitu hiki kimoja tu, kitu hiki kimoja tu, kumbuka tu basi, mshukuru baba yako kwa zile mbegu zake, kiuno chake kilifanya kazi vizuri, na mbegu zikaingia kwenye mfuko wa uzazi wa mama yako. Umshukuru tu kwa kitendo hicho. Kwa mimi narudia tena, Diamond nakupenda sana, na mtu akisema vibaya mara nyingi napenda sana kufanyaje, kuingilia, kuliingilia, kwa sababu umetoa ajira kwa Watanzania wengi, una moyo mwingi wa upendo. Tandale uligawa bima kwa watu wengi, umesomesha vijana wengi, umewapa mtaji watu wengi. Ni moyo wa pekee ambao sijauona kwa baadhi ya wasanii hapa Bongo, sijauona na kuona. Tuna wasanii nguli sana hapa, hatujaona. Kwa hiyo mimi siwachukii wasanii wote, nawapenda. Kwa hili jambo Diamond, Mungu akubariki sana. TCRA naomba sana mnisaidie ili ombi langu mulifanyie kazi. Barikiwe sana. No comment.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.